Na haya ndiyo mambo matano ambayo ukimfanyia mume wako au mpenzi wako wa kiume utapendwa mpaka utachanganyikiwa. Yaani ukimfanyia mambo matano atakupenda wewe mwenyewe mpaka utajisikia hivi niko dunia ya wapi? Namba moja, mheshimu. Mheshimu huyo mwanaume. Kwa mfano akikwambia wewe unasikia, sitaki nikuone unatembea na akina Zubeda, akina Asia, wana tabia za hovyo, mara atembee na mume wa mtu, mara waruke na huyu, waruke na huyu. Alafu wewe mwambie,
Sawa kipenzi changu, wewe ndo mkombozi wa roho yangu, nakupenda sana. Nakuelewa.
Nakwambia huyo mwanaume atajikuta ni bouncer kwanza katika hii dunia. Utapendwa dada. Hey. Namba mbili, usimchiti. Usimchiti, mwekea peke yake. Sio unakutana na mwanaume njiani, sio kaka yako, haufanyi biashara naye, haufanyi kazi naye, alafu anakuomba namba unampa. Unampa namba ya nini? Huo ni umalaya. Usigawe namba kwa mwanaume yoyote yule ambaye haujuani naye au haufanyi kazi naye. Hauna biashara yoyote na huyo mwanaume alafu unampa namba ya nini? Huo ni umalaya. Inatakiwa kwenye simu yako tu akiingia kule anakutana na majina 6, 8 hivi 9. Sio umejaza majina. Majina yameseviwa A.do K.C. Majina hayaeleweki. Hakuamini na hawezi kukupenda. Namba tatu, mjali. Mfulie nguo, mzalie watoto, tunza familia yake vizuri. Wewe mwanamke ndo inatakiwa ubaki nyumbani na familia. Mwanaume ndo anaenda kutafuta, mwanamke unabaki nyumbani na familia. Unawaangalia watoto pale wasije wakaambukizwa tabia mbaya. Kwa sababu wewe mwanamke na wewe ukienda kufanya kazi watoto watafanyiwa vitu vya ajabu, lakini watoto hawatawaambia nyie. Lakini ukikaa nyumbani unatunza familia yake, unachakalika na shughuli za nyumbani. Oya we, utapendwa. Namba 4, muombee afanikiwe. Malaya wakae mbali na maisha yake. Namba 5, mpe tendo bana. Mpe. Na haya mambo yote anayepaswa kufanyiwa ni mume wako aliyekuoa, aliyekutolea mahali kwa wazazi na watu wakala ubwabwa. Kama umekutana na kibaka huko njiani, muhuni, mshamba mshamba, boya boya, uruhusi kumfanyia mambo hayo. Kama hajakuoa huyo mwanaume, mambo ya kumfanyia ni haya hapa. Namba 1, kuongea naye kwanza kwenye simu mwisho sekunde 5. Unaongea nini? Maongezi marefu, sio mume wako huyo. Namba 2, usiende geto eti njoo geto. Uje kufanya nini? Atakubaka huyo. Usiende. Na kwa bahati mbaya sana sisi wanaume huwa tunaambianaga ya kwamba yule demu mwanangu ukimlipia tu hela ya umeme unaichapa. Ukimnunulia chips unaitandika. Wewe utashangaa wanaume wanakuja kwako, simu inaita kila muda, unaanza kujiona mimi ni mrembo, napendwa. Wewe ni malaya. Tumeambizana kwamba ukimpa kitu fulani unaichapa. Ikitokea hata mgeni katinga hapo kijijini, msela mwenzetu akisema wao mwanangu mademu wapi, tunaonyeshea sisi yule pale, uhakika ukosi pale. Wewe unajiona ni bonge ya beautiful, wewe ni malaya. Muda mwingine tukikutana unakuta tunaongea tunasema, mwanangu yule demu sasa hivi ni kama swimming pool, unaogelea tu. Utasikia umeona mwanangu? Eh, nimeona. Sasa kweli mwanangu yule demu malaya kinoma mwanangu. We, umeichapa? Eh, nimeichapa mwanangu. Yaani wewe tushakuzoea mtaani, kwenye mapagare, kwenye majani. Yaani wewe popote unaangushwa, wewe unajikuta beautiful. Sisi tunajuana kwamba tunakuchapa. Utaona wanaume wamekatika, wameshaambizana kwamba wewe swimming pool. Ukiwa unaenda kwenye kila geto la mwanaume utaonjwa kwa dadadeki. Utaonjwa na kila mwanaume, watakuonja, wanakuacha, wanakuonja, wanakuacha. Mwisho utasema hawa wanaume mbona wananizoea, wananionja sana. Ngoja niwe nawapiga vibunda. Ndio tayari ushaingia kwenye umalaya. Kila mwanaume ambaye unalala naye anakupa hela. Ndio ushaanza kujiuza hivyo. Namba 3, usimzalie. Eti nizalie nitakuoa. Tego. Kataa. Ukizaa tu kabla ya kuolewa unaingia kwenye mateso. Jiandae kuteseka. Namba 4, usimpende. Mdanganye tu. Usimpende mwanaume kabla hajawa mumeo. Usimuonyeshe hisia ili hata likiondoka kwenye maisha yako lisikuumize. Namba 5, akipatikana mwanaume wa kukuoa olewa naye. Achana na huyo muhuni. Uchumba gani wewe unaweza miaka 2 anakutumiaga tu. Alafu likishakuzeesha linakuacha. Wenzako naenda kuoa wanawake ambao wanaeleweka. Uchumba gani miaka 2? Cha mwisho watu wake za watu. Unamkenulia nani masingo manza?
Hey!